Of Passover and its meaning.
Kama swali ambalo limeulizwa asubuhi
And the question was asked
kuhusu Pasaka,
about Passover.
na sasa ninaenda kwa ajili ya kutoa maana ya Pasaka.
And right now I'm just translating it.
Na neno Pasaka linatokana na neno la Kiebrania
The word Passover comes from the Latin words
ambalo linaitwa Pesach,
which means passage.
lakini kwa Kiingereza lina maana ya Passover,
But in English it means Passover,
likiwa lina maana ya kuruka juu.
means to jump over.
Kwa nini Passover?
Why Passover?
Au kwa nini kuruka juu?
Or why jump over?
Haleluya!
Hallelujah.
Ni kwa sababu wana wa Israeli walipewa masharti kwa ajili ya kuifanya Pasaka.
Just because the Israelites were given conditions to do the Passover.
Kwa hiyo Bwana alipokuwa ametoa maelekezo,
Therefore God, when he was instructed them,
wana wa Israeli walifuata maelekezo,
the Israelites followed those instructions.
na maelekezo ambayo walikuwa wanatakiwa kuyafanya
And the instruction they were supposed to do
ni utaratibu wa kuila Pasaka.
is how to celebrate the Passover.
Na wakati wanaila Pasaka,
At the time they were celebrating it,
damu ya wale wanyama
the blood of those animals,
walikuwa wanatakiwa waweze kupaka juu ya miimo na kwenye vizingiti ya milango.
they supposed To paint it on the doors.
Kwa hiyo Bwana akiwa anapita
The one the Lord was,
au malaika wa kifo akiwa anapita,
or the whole angels where there was passed,
basi anaruka juu ya ile nyumba kwa sababu ya alama ya damu, na anaenda kwenye nyumba nyingine.
that he was jump over on top of the house because of that signal of the blood. And he goes on another house.
Anapokuwa haioni ile damu,
When he sees not that blood,
basi anapiga mnyama, wanyama na wanadamu wote wazaliwa wa kwanza.
then he was bringing the all animals and the first.